Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama JR Mtita TV, na usisahau kusubscribe pia kwa sababu itakuwa vizuri sana, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Yanga wameapa za rekodi au wana za rekodi ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu sasa hivi ndio mchezo ambao unaangaliwa, lakini pia taifa limegeukia kwao kwa 100%, ikiwa serikali ina support, lakini pia wadau wa michezo mbalimbali wote wakiwa na support. Tiketi za bure kwa Tanzania tayari zimeanza kugaiwa. Tumeona Rais Samia Suluhu Hassan akitoa tiketi 5,000 na utaratibu wa kugaiwa wa kutolewa tiketi tayari upo, na pia leo RC Chalamila amegawa tiketi za bure kwa Tanzania kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo ambao unachezwa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni. Mbele yako hapa ambapo unatazama, hiki ni kikosi cha USM Alger ambacho kimesafiri kuja hapa kwenye ardhi ya Tanzania, East Africa, Afrika Mashariki kwa ajili ya kuvaana na Young Africans. Leo tumeweza kupata taarifa kupitia mkutano wa waandishi wa habari wa CAF ulioandaliwa pamoja na walimu wa timu zote mbili wa Young Africans, Mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na kwa niaba ya wachezaji alikuwa Dickson Job, pamoja na kikosi hiki kocha wao akiwakilisha vizuri sana. Kwa upande wa kikosi hiki cha USM Alger, kocha wao amesema kwamba wao wamekuja kupambana na mchezo huu, inawezekana wao wakapoteza, lakini nyumbani wakafanya vizuri, ndio maana wakasema wao wamekuja kucheza mchezo ambao unatengenezea dira ya kwenda kuchukua kombe kwenye mchezo wa marudiano ambao unachezwa hapo mwezi wa sita, wiki moja mbele hapo. Sasa kuna baadhi ya maswali ambayo mwalimu wa USM Alger aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa mwiba au mwarobaini wa kupata matokeo kwenye kikosi cha Young Africans. Tumeona kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mpaka sasa ndiye ambaye tunaweza kusema top score wa magoli mengi akiwa takriban mabao 6 akiwa anachuana na Chivaviro kutokea Marumo Gallants. Lakini yeye Mayele ana advantage kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri kwa sababu amebakiza michezo miwili, mchezo wa kesho tarehe 28 na mchezo ambao unaofuata wa fainali, yote ikiwa ni michezo ya fainali. Aliulizwa swali na waandishi wa habari kuhusiana na vile ambavyo anamuona Fiston Kalala Mayele na wamepanga vipi bili striker huyo namba 9 ambaye kwa sasa ni tishio barani Afrika. Yeye akasema hayupo kwa ajili ya kumtazama Fiston wala akili yao kwenda kumzuia Fiston Kalala Mayele. Wamekuja kucheza mpira na wanataka matokeo. Kauli ya kocha huyo ambaye ana rekodi ya kuchukua ubingwa akiwa na RS Berkane na hivi sasa ana mchango mkubwa sana kwenye timu hii ya USM Alger kuifikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kadri time inavyoenda.
Joy Joy Beats.
J Beats.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.